Karibu Movie Recap Swahili, na leo ninawaletea movie na kwenda kwa jina la The Deliverance. Usisahau kusubscribe. Movie inaanza na kijana mmoja mdogo anaitwa Andre, na amekuwa akichora kwenye nyumba yao mpya ambayo familia yao wameshahamia tu muda huo. Mama yake alikuwa anaitwa Ebony na alipenda sana ule mchoro. Na upande wa pili mama yake na Ebony au Alberta alikuwa anaitwa, alikuwa kwenye semina. Na ile jioni familia nzima wakawa wanapata chakula kwa pamoja. Na tunaonana na watoto wengine wa Ebony ambao ni wawili, anaitwa Shante pamoja na Nate. Wakati wanapata chakula sasa, Alberta akauliza kwa nini haukumchukua Andre na kwenda naye kanisani? Akasema siwezi kumforce kama hayuko interested na mambo ya chachi. Wakati wanakula, Andre akaomba aongezewe maziwa, lakini mama yake akamind. Akamtia kibao pale na kumwambia kwamba hutakiwi kunywa maziwa kwa sababu una shida ya lactose sijui nini. Lakini Andre akasema, unanizingua kwa sababu wewe maskini tu na huna pesa ya kuweza kununulia maziwa. Ebony akamind sana, lakini alijisikia vibaya baada ya kuona amempiga mwanae mpaka damu zinamtoka mdomoni. Na Alberta naye akawa amekasirika namna gani mwanae anavyo handle situations juu ya watoto wake. Baadaye tunamwona Shante akiongea na baba yake akiwa chumbani kwake. Anamuuliza baba yake, unakuja lini nyumbani baba? Kwa sababu mama yangu amekuwa mtu wa ajabu sana sasa hivi. Na hapo tunajua kwamba Ebony pamoja na mumewe walikuwa hawaelewani, na Ebony alikuwa na tatizo kubwa la ulevi. Siku ile jioni Ebony akiwa anapiga mahesabu ya madeni anayodaiwa, na alikuwa na hofu sana juu ya madeni. Akaona kuna nzi wanatoka kwenye basement. Hakuenda kule chini, akaenda tu kwenye basement na kufunga mlango. Ule usiku Andre akaamka na kwenda kunywa maziwa moja kwa moja, yani kutoka kwenye carton ile ya maziwa. Kama kuna kitu cha ajabu kilikuwa kinafanyaje, kinamcontrol dogo yani. Muda huo huo mwewe akagonga kioo cha dirisha. Andre akatoka nje ya nyumba, akashangaa kumuona kunguru amefanyaje, amefariki pale. Siku inayofuata baada ya kutoka shuleni, tunaona vijana wa mtaani wanamkorofisha Nate na kumpiga mawe. Na mama yake alivyoona mwanae ameumia kichwani, akawa amekasirika sana na kuuliza nini kimetokea. Mtoto wake wa kike akasema kwamba wale wamemkorofisha tena. Bi mkubwa akiwa na hasira akachomoka na kwenda moja kwa moja kwa wale vijana bwana. Lakini Shante alihofia kwamba mama yake anaweza kaenda jela tena. Unajua? Lakini Ebony akawatandika vibaya mno wale na kumwambia kwamba tafadhali naomba uwe mbali na watoto wangu. Akamwambia mwite mama yako na yeye naweza nikagombana naye, mshenzi wewe. Ebony alivyorudi nyumbani, Alberta akamwambia kwa nini unakuwa mkorofi kiasi hiko? Lakini Ebony akamwambia mama yake kwamba lakini na wewe hujawahi kuwa mama mzuri mbona? Baadaye Ebony akamwona Andre akiwa anacheza kwenye swing, alafu anajiongelesha kama anaongea na mtu hivi, lakini kulikuwa hakuna mtu mwingine. Lakini akawa anaona nzi wengi sana wanatoka kwenye basement, alafu harufu mbaya. Akamwambia Andre, toka hapo, hebu nenda ndani, acha kuongeaongea mwenyewe. Siku moja Ebony amerudi akiwa amelewa na mwanae akawa anamuona mama yake kutoka dirishani. Dogo akamind sana kwamba bi mkubwa vipi huyu anazingua sana. Lakini muda huo akiwa amelala akapata ndoto mbaya sana, kama kuna mtu amesimama pembeni yake. Akashtuka na kubeba fimbo ya kuchezea baseball na kuanza kusearch nyumba yake. Na mlango ule wa kwenye basement ulikuwa umefunguliwa. Harufu mbaya sana ilikuja kutoka kule chini hadi ikamfanya aende kutapika kwenye sink. Muda huo huo Nate akawa amekuja na kuanza kufoka kwamba mama yake amemuibia pesa zake ambazo alikuwa amezisave kwa ajili ya vitu vyake. Ebony akamuuliza kwamba umetoa wapi pesa? Umeanza kuuza madawa ya kulevya wewe? Nate akasema hapana, babangu amekuwa akinitumia hizo pesa na mimi nimekuwa nikizisave ili tu niondoke hapa nyumbani. Ebony akamind sana kwamba dogo anataka kusepa nyumbani, akamtia kibao. Nate naye akawa amekasirika, akamsukuma mama yake, lakini Andre naye akawa amekuja kumsaidia mama yake, lakini akakanyaga ile fimbo na kuteleza akaanguka bwana. Alafu sijui dude gani la jikoni likamwangukia, dogo akaumia. Ebony akamshika mtoto wake na kuanza kumwangalia. Nate akawa anaondoka akiwa na hasira huku anasema sijai kuona mama kama wewe. Baadaye akiwa chumbani kwake akajisikia vibaya sana, akachukua pesa na kwenda kumrudishia Nate pesa zake na kumwambia kwamba tafadhali naomba usiondoke, ninajitahidi sana ili niwe mama bora kwenu. Siku inayofuata Ebony ile harufu ikawa imemzidi sana, akawaita watu wanaopuliza dawa wale, wanaoangalia harufu zimetokana na nini, wakaja wakamtoa paka akiwa amefariki kule. Muda huo huo akaja Cynthia, na Cynthia alikuwa anatoka kwenye child support, alikuwa ni officer kule. Akawa amekuja kuwatembelea na kuona makovu makovu fulani kwenye mkono wa Shante, na dogo akiwa amekaa vibaya kama na maumivu hivi. Akaanza kuuliza ni nini kimetokea, kwa sababu huyu kazi yake ni kwamba akikuta mzazi haulei vizuri watoto Watoto wanachukuliwa wanapelekwa kwenye foster families au kwenye kituo cha kulea watoto. Ndio Marekani wanafanya hivyo. Kama hauwezi kulea watoto wako, serikali inakusaidia kuwalea. Shante akadanganya kwamba nilikuwa nimelala lakini nashangaa nimeamka na hizi alama alama kwenye mikono yangu. Na Andre naye akasema kwamba nilianguka kati tunacheza na marafiki zangu. Lakini Cynthia alikuwa suspicious. Akasema hapa kutakuwa kuna kitu hapa. Akampa Shante kadi yake na kumwambia naomba uwasiliane na mimi kama kuna lolote litakalotokea. Na akamwambia Ebony, naona umekuwa ukilewa sana. Ebony akasema nimekuwa nakunywa ndio kama watu wengine wanavyokunywa, sio mara kwa mara lakini hapa na pale. Lakini Cynthia akasema baba ya hao watoto ameripoti mahakamani kwamba mama yao anawa abuse watoto, anatumia madawa ya kulevya, analewa sana na vitu kama hivyo. Lakini Ebony akasema kwamba mume wangu ameongea hayo yote ili tu nipoteze watoto wangu, awachukue yeye. Lakini Cynthia akasema kwamba sikiliza, mimi jambo langu la msingi ni watoto na haki yao na uwezo wao wa kuishi vizuri. Sasa walinde hao watoto. Cynthia akaondoka bwana. Lakini ghafla Alberto pamoja na Ebony wakamuona mwanamke mmoja akiwa amekaa kwenye gari akiwaangalia kweli, na hawakujua ni nani yule mwanamke. Basi siku hiyo ilikuwa ni birthday party ya Shante na kulikuwa kuna wageni wengi sana walioalikwa siku ile. Na Ebony akampa simu mpya Shante kama zawadi ya birthday yake. Shante alifurahi sana, akamkumbatia mama yake. Sasa baadaye watoto wakawa wameenda kulala, watu wazima wakaendelea kunywa kunywa pale na nini. Lakini baadaye Ebony akasikia sauti kutoka kwenye basement. Alipofungua mlango, alishangaa kumuona Andre akiwa anagonga mlango hivi, geti lile la kutoka kwenye basement, huku akiwa amelala dogo yani. Yaani dogo alikuwa anatembea kwa amelala kudadadeki. Akamwamsha akamwambia unafanya nini? Andre akasema mama, nimekuwa naongea na rafiki yangu Trey ambaye anaishi kwenye basement yetu huko chini. Lile jambo lilimshtua sana Ebony, lakini akamchukua mwanae na kwenda kumlaza. Na kwenye ile party Ebony akanywa sana na kulewa vibaya mno mpaka akajikuta tu ameangukia kitandani. Baadaye akasikia kelele nyingi sana ambazo zikawa zimemwamsha kutoka kwenye chumba cha watoto. Lakini Alberto alikimbia kwa sababu naye alisikia zile kelele. Alishangaa kuona kile chumba kikiwa kimevurugwa mbaya na watoto wamejificha kwenye kabati, na Ebony alionekana akiwa amekasirika sana. Alberto alivyouliza ni nini kinaendelea hapa, Shante akasema ghafla tu mama amekuja anaanza kukufoka na kupiga makelele. Lakini Andre naye akasema mama amenirusha mimi kwenye ukuta. Lakini Ebony akakataa kwamba mimi sijafanya kitu chochote mbona. Alberta hakuamini kabisa kwamba mwanaye anaongea ukweli. Siku inayofuata sasa shuleni, wanafunzi hawa watoto tuseme walikuwa na behave tofauti sana. Mfano Nate alikuwa anacheka tu. Mwalimu anamuuliza kuhusu statistics lakini yeye anacheka vibaya mno mpaka anaanguka chini ya kiti. Lakini Andre yeye ndo ilikuwa balaa balaa zaidi yani. Oya. Noma sana. Yaani dogo yeye akafanya kubwa zaidi, akanya juu ya meza, akachukua na akaanza kurushia mwalimu na wanafunzi wenzake. Lakini Shante naye alikuwa na shida, akamfuata mwalimu wake na kumnongoneza. Lakini mwalimu akashangaa dogo anatokwa na damu. Eben akamepigiwa simu kutoka shuleni akipewa taarifa za watoto na matabia yao ya ajabu yaliyotokea leo. Na watoto wakawa wamechukuliwa wamepelekwa hospitalini. Daktari akaanza kumuonesha Andre picha kama anataka kumchunguza na kujua ni nini kinachoendelea. Sasa Andre alivyoona picha ya kunguru akasema huyo ni Trey. Madaktari wakasema kwamba mbona hakuna shida yoyote kwa watoto, inaonekana kama hawa watoto wamepata stress huko nyumbani. Lakini Ebony hakuelewa, hakuamini chochote. Baadaye akaondoka na watoto wake. Sasa muda huu alikuwa anamuogesha Andre, akawa amepata simu kutoka kwa wanaomdai, yani wakusanya madeni. Lakini Alberta mama mtu akawa ananing'iniza msalaba ukutani na kumwambia mwanae unahitaji msaada wa maombi. Akamwacha mama yake pale na kurudi kule bafuni. Akashangaa kuona Nate mwanae mkubwa yule anamzamisha mdogo wake kwenye bathtub. Akatumia nguvu za maana sana kuweza kumsukuma Nate ili amuokoe Andre. Alberta akaenda na kumkumbatia Nate, lakini Nate akasema sikumbuki kufanya chochote. Siku kadhaa baadaye tunaona Cynthia akarudi tena na kumwambia Alberta, naomba niingie ndani. Alikuwa hataki lakini ikabidi tu amruhusu. Ebony alimkasirikia sana kwa sababu Cynthia alikuwa anasema kwamba Ebony anawazuia watoto wake kwenda shuleni, lakini akamwambia kwamba kuna kitu cha ajabu kipo ndani ya nyumba yangu na kinawa affect watoto wangu. Cynthia hakuamini kabisa. Alijua kabisa kwamba Ebony anatengeneza excuses, anatengeneza kuonekana ni mwema. Akati anabishana sasa, Alberta akawa ameshuka na lungu na Cynthia akaogopa, akakimbia bwana, akaondoka. Lakini Alberta pia akamuona mwanamke yule yule akiwa amekaa kwenye gari tena na anawapiga picha this time na anawaangalia kama kawaida.
Lakini siku moja sasa yule mwanamke yule wa ajabu yule akamfuata Ebony na kujitambulisha kwamba yeye ni Bernice na ni mtumishi wa Mungu. Bernice akasema kwamba watoto wako ni wagonjwa na nimekuwa nikiangalia familia yako kwa muda sasa, na akawaambia kuhusu stori ya familia ambayo ishawahi kuishi kwenye nyumba hiyo hiyo miaka 20 iliyopita. Familia ilikuwa na watoto wa kike na wa kiume. Siku moja mtoto wa kiume akaanza kuact very strange. Madaktari wengi walimcheki yule mtoto lakini hawakukuta tatizo lolote. Baadaye familia ile ikamwomba Bernice awasaidie. Bernice akaja kukemea mapepo kwa yule mtoto kwa kutumia njia ya deliverance. Akamwambia kwamba lakini lile pepo lilikuwa lina nguvu zaidi, likamuua yule mtoto. Lakini baada ya hapo mama mwenye nyumba akachanganyikiwa sana, akachukua shoka na kumuua mumewe na kumnyonga mtoto wake, lakini pia akajinyonga na yeye. Sasa usiku Alberta akasikia sauti inamwita. Alivyoshuka downstairs akasikia harufu mbaya sana, lakini ghafla nguvu ya ajabu ikamvamia pale. Lakini upande wa pili sasa Bernice akauliza swali na Ebony, mtoto aliyefariki anaitwa nani? Bernice akasema anaitwa Trey. Akashtuka sana kwa sababu mwanae amekuwa anamsema Trey kila siku kama ni rafiki yake. Akamwambia hapana, Trey sio rafiki, Trey ni pepo hilo. Akasema kwa sababu lile pepo lilikuwa limeshindwa kumuingia Trey, sasa linamtafuta mtoto mwingine wa kumuingia ili limtumikishe. Hata hivyo Ebony hakumwamini Bernice. Akamwambia Bernice, tafadhali naomba ukae mbali na familia yangu. Akati anaondoka, Bernice akampa mawasiliano kwamba tafadhali naomba wasiliane na mimi. Ebony alipofika nyumbani alishangaa kuona ule msalaba unaungua moto, lakini mama yake akiwa amelala chini na mama yake alikuwa amefariki pale. Muda huo huo Andre akawa anashuka kwenye ngazi na kuuliza, mama, bibi amepatwa na nini? Ebony alivunjika moyo sana. Akaamua kuwakusanya watoto wake wote na kuondoka ili kuweza kukimbia ile nyumba ambayo ilikuwa na mapepo. Akatoka kwenye gari wanaendesha, Shante akamwambia mama yake, tumempigia simu Cynthia kwa sababu tunahitaji mtu wa kutuangalia kwa sababu bibi ameshafariki. Ebony akaanza kulia bwana. Lakini muda huo tunaona Andre akaanza kubadilika dogo kule nyuma. Mambo yanaanza kumpanda. Ebony akachanganyikiwa ghafla, ilibaki kidogo tu apate ajali. Akakimbia kwenye mgahawa ambao ulikuwa pale karibu na kuwaomba watu waende wakawasaidia watoto wake. Kuna mwanaume mmoja akasema sawa, nitakusaidia. Wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari yake. Walipofika pale walishangaa kuona watoto wake wamelala tu wala hawana shida. Baada ya hapo familia nzima ikapelekwa hospitalini na Ebony ikabidi wamfanyie uangalizi wa kisaikolojia. Daktari akasema kwamba huyu amechanganyikiwa kwa sababu ya ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya, so hatakiwi kabisa kukaa na hao watoto. Na Cynthia akasema kwamba kuanzia sasa watoto watachukuliwa na kuwekwa chini ya foster care ya kanisa. Na alivyotoka hospitalini sasa akawa kweli ameamini kwamba yale mapepo yapo kwenye ile nyumba, na akaamua kwenda kwa Bernice ili apate msaada. Bernice akamwambia, sikiliza, yale mapepo yanatafuta watu ambao wako weak, wasiokuwa na nguvu, ili yaweze kuwaattack. Na lengo lao ni kumchukua Andre na kuharibu watu wote kwenye familia yako. Lakini upande wa pili Cynthia akamuona Andre akiwa kwenye hali mbaya sana. Dogo anatikisika, anatetemeka, anatoka mapovu mdomoni. Na manesi wakasema amekuwa hivi usiku kucha na amekuwa akiongea lugha za ajabu. Baadaye Cynthia alivyokwenda kuonana na Andre, akamwambia Andre, vipi? Andre akasema mimi siitwi Andre tena, sio Andre tena. Na ndipo Cynthia akagundua kwamba Ebony alikuwa anaongea ukweli kuhusu nyumba yake kuwindwa na mapepo. Sasa baadaye Andre akaenda kumchukua mwanaye hospitalini na kwenda naye moja kwa moja kwa Bernice, ambako Bernice akaanza kufanya deliverance zake anazozisema yeye. Akamwambia mama mtu kwamba sikiliza, inatakiwa uamini kuhusiana na Mungu sasa. Usije ukakubali haya mapepo yakakudanganya kipindi nitakapokuwa nafanya deliverance. Bernice akaanza kwa kummwagia maji ya baraka Andre, au maji ya upako sijui tuseme. Dogo akaanza kuchanganyikiwa pale, anabadilika. Dogo akabadilika vibaya mno hadi akawa kama bibi yake Alberta. Lakini upande wa pili pia Shante pamoja na kaka yake na wenyewe wakaanza kuonyesha sign za possession na wenyewe kwa sababu ya kile kinachoendelea kule nyumbani. Lakini kule kwenye nyumba sasa, lile dude lililobadilika kuwa kama bibi mtu sasa limevuta, limekata kamba zote yani, na linapiga makelele ya ajabu sana mpaka nyumba inatikisika. Bernice akamwambia Ebony kwamba nenda juu, yani upstairs, ukae huko huko mpaka nitakapomaliza kila kitu. Bernice alivyokuwa anaendelea, lile shetani likamwambia kwamba hongera, likali linamcheka ni kwa kufanikiwa kumwokoa Trey. Baadaye likapotea bwana. Kabla hajafanya chochote, ghafla akajikuta amebebwa, ameinuliwa mpaka juu, afu akabamizwa chini. Upande wa pili Nate na Shante walikuwa kwenye hali mbaya na wenyewe sana huko. Wanapiga makelele na wanajiumiza yani. Eben akaja downstairs Na kumuona Andre kidogo tu kabla hajapotea. Akamkuta Benisi akiwa ameumia sana. Akampa Eben maji ya baraka yale na kumwambia tafadhali naomba ummalize kabisa huyo. Na Benisi akafa pale pale. Eben akapatwa na nguvu ya ajabu. Akaenda moja kwa moja mpaka kwenye basement ambako lilikuwa limejificha lile pepo punda. Akamkuta Andre mwanae akiwa amesimama kule chini, akamwagia maji ya upako kudadadiki. Dogo akakasirika vibaya mno, akamwataki mama yake mbaya na likajibadilisha kuwa Eben na lenyewe na kuanza kumkaba, likamuinua juu na kumtandika chini. Eben aliumia sana sana, ingawa alikuwa anasikia maumivu makali sana, lakini aligoma ku give up. Akaanza kuita jina la Yesu. Yesu, Yesu. Dude likakasirika zaidi bwana, likamkanyaga na teke shingoni. Eben akazimia, alafu akaingia kama kwenye ndoto hivi. Akawa anakumbuka furaha alizokuwa nazo yeye na watoto wake, na anasikia sauti ya mama yake ikimpa nguvu ya kumwambia kwamba omba ili upate msaada, omba ili upate msaada. Na hapo akawa amepata nguvu za maana. Akatumia mstari wa Biblia ili kuweza kugombana nao pale. Akawa amefanikiwa kulichoma bwana. Moto ukaanza kuwaka bwana, dude likaanza kuteketea. Lakini upande wa pili sasa, Neti pamoja na Shante na wenyewe wakawa wameachiliwa na lile pepo punda. Na alivyoamka alimuona Andre akiwa amelala pale chini na kila kitu kimerudi kwenye ukawaida wake. Siku inayofuata Sinsi alivyorudi akamwona Eben akiwa amechakaa mbaya na anabeba vitu vyake ili aweze kuhama hiyo nyumba. Na Sinsi akamwambia kwamba watoto wako sawa, lakini sijui ni nini kimetokea. Na Eben akaamua kuhamia kwa shangazi yake ili aanze maisha upya. Miezi 6 baadaye tunaona Eben akawa amerudiana na watoto wake na akamwambia kwamba nimekuwa nikiongea na baba yenu na tuna plan mimi na baba yenu kurudiana. Movie inaisha na Latoya Amos. Yaani hii story imekuwa inspired na maisha ya Latoya Amos. Na kumbe hii historia ilikuwa ni ya kweli. Na ile nyumba imekaa haina watu kabisa mpaka ambapo ilikuja kuvunjwa mwaka 2016. Hata hivyo, matukio ya ajabu ajabu yamekuwa yakiwa yanaripotiwa kwenye hiyo maeneo hapo. Kama unaamini Mungu ni mkubwa na anaweza kukulinda, basi usisahau kusubscribe au vipi? Kulike pamoja na kucomment kwenye filamu hii. Umeionaje hii filamu? Imekuvutia kwa asilimia ngapi?